Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, Imamu Ali bin Abi Talib alikuwa na tabia ya kukumbuka kifo. Sasa alipotoka katika vita vya Siffin na kuelekea moja kwa moja Kufa, Ali bin Abi Talib akaenda kuyatembelea makaburi. Alipofika akaanza kuzungumza na makaburi na watu wa ndani ya makaburi. Moja kwa moja akaanza kuwaambia, ya ahla diyari lmuhisha, enyi watu ambao mpo katika nyumba ambazo ni za kuogopesha, nyumba ambazo zipo mbali na watu wengine, nyumba za upweke, nyumba ambazo mko peke yenu. Kipindi hicho ambacho mlikuwa mnaishi kwenye nyumba zenu nzuri, mnaishi na watu, mnaishi na kila kitu, lakini leo hii mmetengwa na watu, mpo kwenye nyumba za upweke, nyumba ambazo zinaogopesha kiasi ambacho kwamba hakuna yoyote ambaye anawasogelea na kuja kukaa na nyinyi. Kwa hivyo siku mnapozikwa moja kwa moja ndio siku hiyo hiyo mnaachwa. Walmahali lmufqira, enyi watu ambao mpo katika sehemu ambazo hazina kitu chochote, mko peke yenu, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna kitu chochote kile. Almufqira, sehemu ambayo mko nyinyi kama nyinyi, mke, watoto, familia zenu zote mmeziacha nyumbani mlipokuwa mnaishi, mmeelekea katika sehemu mithlu sahara, kama vile jangwani, hakuna chochote, sio chakula, sio maji, sio kitu chochote. Almahalu lmufqira, sehemu ambayo haina kitu. Walquburi lmudhlima, la ilaha illa Allah, enyi watu ambao mpo katika makaburi na nyumba ambazo zina giza. Kipindi ambacho kwamba mnamiliki nyumba zenu nzuri, nyumba imejaa taa kila sehemu, nyumba imejaa mwanga kila sehemu, lakini leo hii mmeenda hapo kaburini, kuna kiza, kiza ambacho hakiwezi kusemeka. Ya ahla turba, enyi watu ambao mmegeuka mchanga tayari, amuitwi tena watu, tayari mnaitwa mchanga. Ahla turba, mnaitwa mchanga. Kipindi hicho ambacho ulikuwa ni handsome, ni mwanaume mzuri, una umbo zuri, lakini umefika kaburini, umbo lako lote limeliwa na wadudu. Kipindi hicho ambacho ni beautiful, ni mwanamke mzuri, unapendeza, kila anayekuona lazima atake kukufuata. Unajionyesha kila sehemu, kwenye mitandao ya kijamii, kila sehemu unaonyesha uzuri wako. Leo hii uzuri uko wapi? Uzuri wote umeliwa na wadudu, umebakia mchanga, umebaki sasa unaitwa mchanga, hauitwi tena beautiful. Ya ahla lghurba, enyi watu ambao mpo ugenini, mpo sehemu ambayo hamjawahi kufika, lakini ndo mmeenda, mko mbali kabisa na watu wengine na mko peke yenu vile vile. Ya ahla lwahda, enyi watu ambao mko peke yenu, hakuna yoyote ambaye anawasaidia kwa lolote lile. Kaburini kwenye kiza pale, kwenye maswali munkarin wa nakirin, mpo mnajibu peke yenu, peke yenu kabisa, hakuna mtu yoyote yule. La ilaha illallah. Maneno mazito watukufu wa Islam. Ya ahla lwahsha antum lana faratun sabiq. La ilaha illallah. Imamu Ali anawaambia watu wa makaburini, hakika ya nyinyi ni watu ambao mmetutangulia, hakika ya nyinyi ni watu ambao mmetuacha, mmetangulia mbele ya haki. Wa nahnu lakum tabi'un lahiq, na sisi tutawafuata muda sio mrefu, tunakuja huko mlipo. La ilaha illallah. E mwanadamu, hakika ukiishi na haya maneno ya Ali bin Abi Talib, maneno haya yakawa yapo kwenye akili yako anytime, Wakati wowote ule hauwezi ukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajijua kwamba mimi wakati wowote muda wowote naiaga dunia. Duniani ni mapito, darul mamar, ni mapito. Kwa hivyo watukufu Islam, Imamu Ali bin Abi Talib anawaambia nyinyi mmetangulia, lakini sisi tunawafata. Amma dur faqad sukinat, la ilaha illa Allah. Hakika ya nyumba zenu mlizoziacha tayari watu wengine wanaishi, tayari familia zenu zimemilikiwa. Familia yako uliyokuwa ukiipenda imemilikiwa. Nyumba yako kubwa uliohangaikia kuijenga na pesa nyingi, jasho ulilomwaga kutafuta pesa kujenga nyumba hiyo, alafu unaanza kuishi kidogo tu, Mwenyezi Mungu anakuchukua. Alipokuchukua Mwenyezi Mungu na ulipoondoka duniani, moja kwa moja nyumba yako inachukuliwa na watu ambao tena usikute watu hao ni watu ambao kwamba walikuwa huwapendi, ni maadui zako, wanaenda wanamiliki mali zako na wanaimiliki nyumba yako. Wa amma alazwaju faqad nukihat, ama wake zenu wa hakika tayari wameshaolewa. La ilaha illallah. Unakufa mke hawezi akakaa mjane milele daima. Umekufa mtoto wa watu umemwacha ana miaka 25, ana miaka 30, unategemea atakaa bila kuolewa? Unafariki, anaolewa mkeo, mali zako zinachukuliwa zote ulizozihangaikia, ndizo zinamilikiwa na watu wengine. Mkeo anaolewa na mtu mwingine. Tena usikute watu wengine walivyokuwa na jeuri, hadi watoto wako wanawabadilisha majina. La ilaha illallah. Watoto wako vipenzi uliokuwa ukiwapenda, mmoja umemuita Sumaya, mwingine umemuita Abu Bakar, mwingine umemuita Omar, majina mazuri haya. Omar, Abu Bakar, majina matamu haya. Watoto wako ukiwapenda, umefariki tu watoto wako majina yao yamebadilishwa. Alikuwa akiitwa Abu Bakar Said, haitwi tena Abu Bakar Said, anabadilishwa anaitwa Abu Bakar Mwanyiro. Anabadilishwa jina, anaitwa Sumaya Mwanyiro. Mwanyiro huyu alivyokuwa na jeuri, amemchukua mkeo, kachukua mali zako, hadi watoto wako amewabadilisha majina. Hawaitwi tena Abu Bakar Said, tayari wanaitwa Abu Bakar Mwanyiro, Sumaya Mwanyiro, Fatima Mwanyiro. Mwanyiro bwana huyu alivyokuwa na jeuri. Kwa hivyo wake zenu wameolewa. Wa amma al-amwalu faqad qusimat au faqad qusimat, ama pesa zenu mlizozihangaikia zimegawiwa tayari. Watu wananyang'anyiana. Unapofariki tu watu wanapigana kunyang'anyiana mali. Tena wengine wanaenda mpaka kwa waganga kwa mali ambazo hawajazihangaikia, walikuwa wakikusubiri ufe tu. Umefariki, watu wanazigawa mali zako, wanagawana. Hadha khabarun ma indana, Imamu Ali anawaambia hakika ya hii ni habari ambayo tunayo sisi, tumewahabarisha nyinyi. Fama khabarun au fama khabaru ma indakum, na ni ipi habari ambayo mnayo nyinyi, mnaweza mkatuambia nini? Thumma altafata ila ashabihi faqal, kisha Imamu Ali bin Abi Talib akawageukia maswahaba zake akawaambia, amma lau udhina lahum fil kalami la akhbarukum anna khaira zadi taqwa. La ilaha illa Allah. Kama hawa watu wa kaburini wakiruhusiwa nao watupe khabar, watuzungumzishe sisi, watuambie sisi, basi wangetuambia hakika ya zawadi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, attaqwa, ucha Mungu. Hakika ya jambo kubwa litakuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa mcha Mungu. Usipokuwa mcha Mungu hauokoki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaingia katika majanga na matatizo. Kwa hivyo jambo zuri la kufanya hapa duniani attaqwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wacha Mungu na atusafishe nyoyo zetu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.